Wakatuambia kwanza, nimehamishwa usiku, wakaniambia amka, gogo gogo, wamenigongoshea. Nimeamka, wanasema imekuja message. Message inasemaje? Wananiambia kuna mtoto amezaliwa Msijini. Mimi nikajiuliza, ehe, anasemaje? Wakasema kwamba huyu mtoto amezaliwa akaongea mara moja tu, ana miguu, ameongea mara moja tu akafa. Ameongea amesemaje? Akasema kwamba amesema itanyesha mvua. Hiyo mvua hiyo itakuwa mvua kubwa, itanyesha usiku huu, mvua kubwa. Baada ya kuisha mvua tu watakuja wadudu, wale wadudu wadogo wadogo tu kama asili kama mbu. Wale wadudu watafanyaje? Akasema wale wadudu watakuwa wanakuuma, wakikuuma tu, kitendo cha wewe kukuuma tu unakufa. Nikasema sasa wanafanyaje? Akasema unachukua uji, unapika uji wa matamba, uji ambao hauna chumvi, hauna nini, hauna nini, hauna chochote. Unapika katikati ya mlango, vyombo unapikia nje, katikati ya mlango unakunywa uji usio na chumvi, usiku ule ule unakunywa uji usio na chumvi, alafu unaenda kusimama katikati ya mlango unajipaka. Nikajua hizi ni habari za uzushi, nikawaambia hizi habari sio za kweli ndugu zangu, haya mambo sio ya kweli. Akasema wewe kama hutaki basi unaweza ukaacha. Mimi nikaacha nikaenda zangu kulala. Watu unakuta usiku saa 8 inakuwa kama mchana. Watu wamepumbazwa akili zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu, Qur'ani nzima amezungumzia sana watu wenye akili. Innama yatadhakaru ulul albab, hakika mambo kama haya wanatafakari wale watu wenye akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia watazawadu fa inna khayra zadi taqwa fattaquni ya ulil albab. Watazawadu, zidisheni zawadi, fa inna khayra zadi taqwa, hakika zawadi bora ni ucha Mungu. Fattaquni ya ulil albab, basi niogopeni nyinyi wenye akili. Wanaogopa Allah ni wenye akili tu peke yao, na asilimia 89 waliokanywa uji ule wengi si Waislamu, na kama Waislamu sio waswaliji. Kama mtu mswaliji utaogopaje umauti? Hivi tangu lini unga wewe wa matamba ukala au ukajipaka ukakuepushisha na mauti? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah katika suratu Jumaa, Mtume anaambiwa qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa qul innal mauta alladhi tafiruna minhu, waambie hao wanadamu ya kwamba hayo mauti ambayo nyinyi mnakimbia mkaamshwa usiku wa manane mkanywa uji, tafiruna minhu, kwa kuogopa kufa, fa innahu mulaqikum, bila shaka mtakutana nayo. Duniani yanatokea matukio makubwa, utakuta mwezi umekutana na jua. Haya mambo yaliwahi kutokea katika wakati wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akatueleza namna ya kufanya, lakini akitokea matukio kama haya yale ya hatari ni ya dalili za kiyama. Lakini leo amnani anakumbuka? Yanatokea matukio kama yale, watu waje kuswali msikitini, unatokea upepo mkali, watu watuje msikitini kumwomba dua Allah. Matukio madogo kama haya tunadanganywa, lakini wengi ndio wanayafuata eti kwa kuogopa kufa. Hivi kufa na kiyama kipi jambo kubwa? Allah anatuambia ya ayuha nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-saati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadau kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Allah anatuambia ya ayuha nasu taqu rabbakum, enyi watu mwogopeni Mola wenu. Inna zalzalata as-saati shay'un adhim, hakika tetemeko la saa ya kiyama ni jambo kubwa kabisa. Yauma tarawnaha, siku mtakapokiona hicho kiyama, tadhhalu kullu murdi'atin amma ardat, kila mwenye kunyonyesha atamtupa anayemnyonyesha. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye mimba ataizaa mimba yake kabla wakati kufika. Watara nnasa sukara, utaona watu wamelewa. Wama hum bisukara, na wala hawakulewa. Walakinna adhab Allah shadid, lakini hiyo ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa kali. Hizo ni adhabu. Mungu atukumbusha kiyama. Leo mambo madogo tu, leo watu wanatokwa na akili.
Watu waliofanya haya, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, unajua mtu usipofanya ibada una mapungufu ya akili kwa kiasi fulani. Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu kwa umbo lililo bora kabisa. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrudisha kuwa chini kuliko waliokuwa chini. Bi maana mwanadamu akitumia akili yake huwa juu kuliko viumbe vyote, kuliko hata malaika, lakini akiacha kuitumia akili yake mwanadamu huwa chini kuliko viumbe vyote. Ina maana mtu asipomtii Allah, asiposwali swala tano, asipofanya ibada, Allah subhanahu wa ta'ala anamuingiza katika makundi ya watu ambao hawana akili. Na ndio maana leo wananyweshwa uji wa matambo usiku wa manane, alafu hakuna ukweli wowote juu ya habari hizo. Siku ya Kiyama hata atakapokuwa motoni watasema wenyewe, waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, lao si tungekuwa tunasikia duniani, tungekuwa tuna akili sisi, tusingekuwa ni watu wa kuingiza katika moto wa sa'ir. Kwa nini waseme tungekuwa na akili? Kwani duniani walikuwa hawana magari, walikuwa hawajaoa, walikuwa hawana wanawake, hawa walikuwa hawana akili. Kutokuwa na akili sio kwa kuta makopo tu peke yake, hata kuto kumcha Allah subhanahu wa ta'ala nayo pia ni mapungufu ya akili. Na ndio maana tunadanganywa bila kuzichunguza habari zile, tunazikubali moja kwa moja. Angalia kiko wapi?